Wapende wasipende.
Katika maisha.
Naam.
Watu wema wapo duniani, lakini watu wabaya wenye roho chafu hawawezi kuwaona watu wema kwa sababu wanadhani kila mtu ni mbaya kama wao katika maisha.
Ushaipata hiyo Mwalimu Sakwa? Yaani mema yanafanyika yapo.
Ndio.
Lakini watu wabaya, maovu mengi, hatuoni mema
wanafumbia macho.
Hata kiduchu.
Wanafumbia macho.
Mpaka unajiuliza huyu Mwalimu Sakwa na ubaya wake wote, huoni chochote kizuri kwake.
Eti bwana huyu Sakwa ni mbaya tu.
Kiasi hicho mpaka yani
ni mbaya tu. Huyu Abu hana lolote, hana chochote cha uzuri, ni mbaya tu.
Hana wema wowote, mgala muue na haki umpe.
Mbona hali sifa yake ni kutangaza mpira tu, hana jingine. Na huyu mwalimu Wallah Bin Wallah baada ya kuandika kitabu hakuna chochote cha maana alichofanya katika nchi hii.
Naam.
Wabaya hao.
Mgala muue na haki yake umpe.
Kumbe. Dibaji za maisha.
Tunazinakili.
Nakili. Na huwezi kunakili kama huna akili.
Santa.
Ndio.
Hiyo naiona ni dibaji tayari. Huwezi kuna akili bila akili.
Utanakili kwa kutumia nini na huna akili?
Hiyo ni dibaji hiyo.
Utanakili kwa kutumia nini na huna akili? Dibaji namba 1. Unapomuomba Mwenyezi Mungu akusaidie, uwe mvumilivu, usiwe na haraka.
Naam, naam.
Dibaji hiyo.
Majibu bado.
Wewe umemwomba sasa hivi, umemwomba leo leo, unataka akubali leo leo, kwani uko peke yako? Mwenyezi Mungu anahudumia wengi bwana, vumilia.
Baadhi tunaomba tukiwa wadogo, majibu twajibiwa uzeeni bwana.
Kabisa, tena wakati unachungulia kaburini.
Naam.
Dibaji ya pili, usitafute maarufu kwa kutenda uchafu.
Very infamous. Infamous, sio famous. Yaani umaarufu wako ni uhuni, utundu, yani tabia zote chafu.
Ndio maarufu wako.
Huo haufai, guru amekataa leo.
Dibaji ya tatu, ukweli ni kama nyota huonekana katika giza usiku.
Unang'aa gizani.
Unang'aa ukweli.
Jina jema linang'aa gizani hilo. Ndio ukweli.
Dibaji ya nne.
Naam.
Usitarajie matokeo mema bila ya kazi njema. Usitarajie matokeo mema bila kazi njema.
Hujasoma mwanafunzi, hujadurusu, Mungu yupo. Huko huko tu hawezi akaacha mja wake hawezi.
Kwenye karatasi ulichorochora picha tu, alafu unaenda kungojea matokeo.
Ati Mungu anaangalia wanyonge katika jamii, hawezi akatuacha sisi waja wake. Na unatarajia upate alama kwa kuchora doodles.
Haki ya baba. Dibaji ya tano, mtu mwenye roho chafu ni uchafu kwa wenye roho safi.
Na hatutakubali. Roho chafu zinatusaidia tujue ni wapi pa kuweka usafi.
Dibaji ya sita, ukila kidogo ushibe ni bora kuliko kula zaidi umwe tumbo.
Mwalimu Sakwa, guru amesemaje hapo? Tusaidiane Mwalimu Sakwa, umenyamaza sana. Hii ya sita angalau tuchangamke Mwalimu Sakwa. Ukila kidogo
ushibe ni bora zaidi kuliko kula zaidi umwe tumbo.
mpaka Unavimbiwa.
Unavimbiwa.
Unaanza kuulizia dawa gani nzuri kwa tumbo?
Dawa gani nitakunywa mimi? Chumvi nichanganye na maji na sukari kidogo.
Mpaka unaulizwa mbona hivyo? Sema baada nimekula tu mie sana.
Nilikula sana kwa nini?
Ulafi.
Dibaji ya saba.
Hiyo ya sita nzuri. Naam.
Vyote vitaisha.
Vyote vitaisha.
Vyote vitaisha.
Yatapita tu.
Hata huku kufungiwa. Vyote vitaisha.
Tutafunguliwa.
Vitaisha.
Angalia hata kusoma huku mwanafunzi unamaliza darasa la 8 sasa hivi, kidato cha 4, maisha kila vyote vitaisha.
Vyote vitaisha.
Abu, umeipata hiyo? Naona ulivyotoa jicho.
Unaviona vyote hivi.
Vyote vitaisha.
Dhiki zote hizi zitaisha.
Vyote vitaisha.
Raha zote hizi zitaisha.
Vitaisha.
Yote ataporomoka.
Vitaisha.
Hata ufisadi utaisha guru.
Vitaisha.
Basi umenitia hamu ya kuishi. Kama ufisadi utaishi hapo ndio umesema vyote vitaisha pamoja na ufisadi wote huu.
Vitaisha.
Nimefurahi. Nimefurahi kweli kama vyote vitaisha. Vyote vitakuwa zilipendwa.
Zilipendwa.
Vyote vitaisha.
Vyote vitaisha.
Alimuhimu subra.
Subira. Subira ndio tulianza nayo. Uvumilivu, subiri.
Uvumilivu, naam.
Naam.
Santa.
Nasaha. Matawi ya chini.
Taratibu.
Usimdharau mtu, maisha ni siri ya Mungu.
Ai.
Ngulu sumu. Fikiri kabla ya kutenda. Watu wenye busara na akili za kufikiri hawakimbilii kutenda mambo kwa papara. Kuyakimbilia mambo kwa papara husababisha matokeo ya huzuni, aibu na majuto katika maisha. Fikiri kabla ya kutenda, usimdharau mtu. Maisha ni siri ya Mwenyezi Mungu. Maneno hayo. Bwana Kakasi. Bwana Kakasi. Bwana Kakasi alikuwa maneja mkuu katika kampuni kubwa ya usafiri na uchukuzi. Alimpenda mwanadada mmoja aliyeitwa Yaja. Akamwambia dada Yaja kwamba mapenzi yao yakiendelea wangeoana au wangemuoa. Kwa kweli dada Yaja hakumjua vizuri bwana Kakasi. Kumbe Kakasi hakuwa na mapenzi ya kweli, yale yanayoitwa mapenzi ya dhati. Alimrairai na kumbembeleza bembeleza Yaja mpaka Yaja akaja, wakaishi pamoja. Baada ya miezi 6, Kakasi alianza kumuonyesha Yaja vituko kwa kumdharau, kumtukana na kumuita majina ya ovyo ovyo na kumkejeli, akimwambia wewe si mwanamke wa kiwango changu, wewe ni mwanamke mwenye umbo la GB1, GB1. Mimi nilitaka kumuoa mwanamke mrembo mwenye shepu ya GB8. Matusi yakawa mengi, lakini Yaja alivumilia tu. Ngulusumu, fikiri sana kabla ya kutenda. Maisha ni siri ya Mwenyezi Mungu. Maneno hayo.
Kumbe huyu Kakasi ndo waanzilishi wa 9GB. Tuendelee.
Hivi Hassan, unajua mimi nimesema tu na sina habari. Naomba msaada wako. GB9 na GB8 na GB1 ndio shepu gani hizo Hassan? Unajua mambo haya mashepu shepu mimi sina habari.
Mtaalamu wetu Mwalimu Sakwa atatujuza huko mbele.
Aya, ndugu Sakwa.
Naam.
Mashepu shepu haya ndio mashepu gani? Hii GB moja ina sinio gani?
Sasa kulingana na watu mtaani unajua GB1 wale wembamba, kuna 32 GB. Sasa yule amekula kawanda vizuri. Sasa kuna 16 GB. Sasa ndio hizo. Ni mitaani, ni mitaa ya kwetu
Mwalimu Sakwa huyo samaki majini huyo Mwalimu Sakwa.
Wacha nicheke
Kiespanyola.
Mwalimu Sakwa umemaliza. Ndugu zangu wa Kamba wanasema ndio amina.
Na nami na mzee.
Ndio amina vyo.
Nami na vyo.
Aya, tuendelee. Aya, ndugu zangu wa Kikuyu wasema tuende na mbere.
Tuthie.
Aya.
Tena thina hau.
Na ninyi mnasemaje tulie na mbere?
Akusuta mbere yao.
Wadhi mbele.
Aya.
Kumbe abuwe ni Msukuma.
Sisi tunasema wadhi mbele.
Wasukuma wanasema tujaje kumutongi.
Haya, tutonge basi.
Kutongi yani huko kulikotangulia kutonga. Ambapo Wataveta na Wapare huko wanasema tutonge. Haya, tuendelee. Tutonge, tuendelee.
Ndugu wapenzi, uvumilivu si kubaya, lakini uvumilivu nao una mwisho wake. Kuna maana gani kumvumilia mtu bubu ambaye habadiliki, hajirekebishi, hana heshima na adabu? Kwani yeye ni yeye tu duniani? Wengine wapo bwana. Na kama kila mtu ni mbaya, muovu, asiye na heshima, mbona ukae naye? Afadhali uende ukakae peke yako. Dunia kubwa hii, roho yako ichukue ukaipeleke mahali pengine. Siku moja Kakasi alimwambia Yaja wazi wazi, ninaondoka kwenda kazini, nikirudi nisikupate hapa, nisikupate katika nyumba hii. Yaja alifunganya mizigo yake akaenda zake. Bwana Kakasi alishangilia sana Yaja alipoondoka, wala hakutaka kujua alienda wapi. Kumbe Kakasi alikuwa na mwanamke mmoja pembeni mwenye shepu ya GB 8 aliyeitwa Dalia, aliyekuwa akifanya kazi katika hoteli kubwa. Ngulusumu, fikiri kabla ya kutenda. Maisha ni siri ya Mwenyezi Mungu. Maneno hayo. Kakasi na Dandia GB 8 waliishi pamoja. Kakasi akiwa manager anayefanya kazi katika kampuni kubwa ya usafiri na uchukuzi, naye Dandia akifanya kazi katika hoteli kubwa. Walianza kula kwa wingi na kutumia pesa kwa fujo, kununua vitu vya kitoto kwa wingi, kula, kukaa hotelini na kuogelea. Baada ya miezi mitatu, amiri jeshi mkuu wa nchi alitangaza kwamba janga la ugonjwa wa kutisha, gonjwa limeingia nchini, watu wafunike pua zao na midomo yao, usafiri hakuna, hoteli zote zifungwe, watu wakae majumbani. Kakasi akakosa kazi. Dandia naye kazi yake iliisha, hoteli zilifungwa na usafiri hakuna. Hawakuwa na chakula, hawakuwa na akiba ya pesa ndani ya nyumba. Walivyozoea kula kula kama mchwa, walianza kuhisi njaa. Shepu ya GB 8 ikaelekea kuwa GB 1. Matatizo yalipowazidia, Dandia alimuomba Kakasi idhini aende kutafuta kazi ya mkono mahali popote. Bahati yake, alipokuwa akipita karibu na duka kuu ya TikTok Supermarket, Dandia aliingia kwa upole kuulizia kazi. Alikutana na meneja mwenyewe, meneja mauzo. Baada ya Dandia kulialia na kujieleza, alipata kazi. Meneja alimwambia aende keshowe kuanza kazi, na alivyolia kuhusu njaa na hali mbaya nyumbani, alipewa mfuko wa unga na mfuko wa mchele na sukari kilo 1 akate katika mshahara wake baadaye. Habari hizo Kakasi alizipokea kwa furaha na mshangao moyoni. Kesho yake aliamua amsindikize Dandia kazini ili naye akamshukuru maneja kwa wema wake. Naam, asubuhi saa 2 walipofika TikTok, walikaribishwa katika ofisi ya maneja mkuu. Mama moja, mwanamke mrembo aliyevalia vizuri, mwenye furaha usoni. Dandia akasema, huyu ndiye maneja mwenye huruma aliyenipa kazi. Kakasi alipomtazama vizuri, aligundua alikuwa ni yule yule Yaja ambaye alimfukuza kuwa umbo lake baya la GB 1. Ngulusumu, fikiri kabla ya kutenda.
Ai.
Maisha ni siri ya Mwenyezi Mungu.
Maisha ni siri ya Mungu.
Maneno hayo.
Maneno na usimdharau mtu. Anaitwa Taib Abdulrahman kutoka Reach Out Center Trust Mombasa. Amekubali kwamba GB zote ni sawa
Ehe, mbele ya nani?
mbele ya Mwenyezi Mungu.
Hata mbele ya binadamu ni ile hali ya upumbavu wetu.
GB zote ni sawa.
Zote ni sawa.